Ama kwa hakika baada ya dhiki ni faraja. Angalau naiona matumaini. Inanipasa niongeze juhudi, inanipasa nisichoke. E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Bana fresh kwema?
Kama kawaida bana, nimekuja nimekuta vitu vyako bana.
Salama kabisa, karibu bwana. Ah, karibu. Kitu gani sio umeniletea?
Najua hauna, najua umeishiwa.
Mambo ya shamba au sio?
Kama kawaida vitu vibichi vyenyewe.
Ehe.
Sasa
Bei zenu sasa, bei zenu ulivyokipamba hiki umetengenezea nyumbani hivyo utasikia 20,000. Hamchelewi nyie.
Hamna, bei nzuri 15 tu basi.
Ah, 15 hapo unaniua. Sasa mimi nauza shilingi ngapi sasa hapo?
Basi tufanye kwa sababu ni wewe.
Ah, tusiongee sana maana wateja naona bado wako wengi wananisubiri.
Unanipa shilingi ngapi?
Hapa kwa sample ili nichukue niweze kuangalia kama itanunulika au vipi, nadhani nikupe 10,500. Ili na mimi nijue angalau 500 1000 niweze kuipata kwenye yako.
Mzee unaniua ujue. Tunapata tabu mzee wangu.
Ah, tabu naona, lakini sasa angalia na mazingira yetu sisi.
Poa bana, basi heri nipe tu hiyo pesa.
Inanunulika? Ah, okay, haina tatizo. 10,500. Hii nitaiweka kama sample au ya pili unipatie nayo?
Sema hii ina oda ya mtu.
Ah, ina oda eh?
Hapo sawa.
Basi haina shida. Mimi ngoja niiweke, nadhani niangalie.
Shukrani sana bwana.
Ikikaa wiki nzima pa haijanunuliwa, ndugu yangu.
Haina tatizo hiyo.
Haina shida, haina shida.
Hey, Kasini umekuja?
Nina mambo
Hey, safi za ulikotoka.
freshi.
Za mihangaiko.
Safi.
Na kuona kaka.
Niambie dada.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Naona chakarika. Nimemaliza.
Biashara.
Nimejitahidi, nimezimaliza asali zangu kama unavyoniona.
Kasini, baba amekuja, kuna msala huko ndani.
Amekuja?
Amekuja muda sio mrefu, kuna msala huko ndani kuhusu wewe.
Nini tena?
Kuhusu mambo yako ya nyuki, hataki. Kasema ukija.
Kini baba.
Nyuki au si nini yani.
Baba angenipa muda japo kidogo, angeona mafanikio yangu.
Kajaribu kuongea naye.
Sio kesi. Ngoja nikaongee naye.
Basi sawa, mimi niko hapa naendelea na kazi.
Mama Amina, hebu leta maji ya kunywa.
Maji haya hapa.
Sasa tutakula saa ngapi?
Muda sio mrefu tutakula.
Shikamoo mzee. Mzee, habari ya safari?
Za safari nini? Za safari zinakuhusu nini?
Yasini mwanangu, babako hataki kuelewa swala lako la ufugaji nyuki. Babako anataka ufanye kazi ya kuajiriwa, uwe kama mtoto wa mzee Juma. Asubuhi anatoka amevaa suti yake na kigari chake, na wewe angalau upate gari hata kama ni cha mkopo, tupate heshima hapa mtaani. Nikitembea mama Yasini kweli.
Nawaelewa wazazi wangu na natambua mnanitakia mema, lakini kwa nini hamuongelei japo mema ambayo yanatokana na mradi ambao naufanya? Baba, kwa nini hauongelei yule rafiki yako ambaye alikuwa ni mmoja wa mteja wangu, alikupatia shamba la kulima? Ilikuwa ni jambo zuri sana ambalo nadhani ulifurahia.
Lakini hukuniambia, ila nilifahamu. Kwa nini ameoni mazuri kama hayo, lakini abaki tu kulalamika, pia kunilazimisha kufanya vitu ambavyo mimi hata siku moja sijawahi kuvifikiria kuvifanya. Na matumaini makubwa sana mradi wangu wa nyuki, na imani siku moja nitafanikiwa na nitakuwa mbali sana.
Ndio unavyojidanganya. Nasema ndio unavyojidanganya. Hivyo manyuki wewe yanakufaidisha nini? Manyuki yanakufaidisha nini Yasini? Eh? Kila siku unapigwa na jua, kila siku unapigwa na jua, unaenda huko shambani unarudi. Hatuoni faida yoyote tunayoipata humu ndani. Eh? Nina rafiki yangu ni mwanajeshi. Yaani hata ukisema leo sasa hivi, yani leo unapata kazi leo. Unaenda unapigwa minyota humu, unapigwa minyota humu. Unakuwa unaheshimika hapa mtaani, eh? Kwa mwezi unakuwa unapata mshahara hata milioni 2 hapa. Tunakaa hapa mjini tunaheshimika hapa. Mimi ndo babako, mimi ndo babako. Nimekwambia hivi, kama hutaki kunisikiliza mimi, tafuta babako mwingine na mamako mwingine. Mwana unaye kuolewa haolewi, mnanijazia tu choo humu ndani. Yasini, nimekwambia hapa, toka humu nyumbani kwangu, sitaki kukuona humu. Tafuta mamako mwingine.
Lakini baba Yasini.
Kelele, shut up. Haya, mimi nakwambia ondoka humu ndani, sitaki kuona. Nenda nikatoe mavitu yako mle ndani. Katoe mabegi yako, nguo zako, haya nayo maasali yako katoe. Nenda katoe, nenda.
Kwa kaka ndo unaondoka? Kasini.
Mdogo wangu, katika maisha yako jitahidi usiishie kuwa kama mimi kaka yako. Jitahidi sana kusoma, jitahidi kwa kila hali utimize ndoto zako, lakini tafadhali usiishie kuwa kama mimi kaka yako. Inaondoka lakini nitarudi.